Jina lako nani na unataka kusema nini?
Your name and what you want to say.
Jina langu naitwa Elias Tobiko.
Ndio. Ulikuwa na tatizo gani na unataka kushuhudia nini?
Tatizo langu lilikuwa mguu huu wa kushoto kuwa na shida, kwa sababu nikisimama kwa muda hivi unauma, alafu unauma mpaka kwenye nyama hivi.
Ndio. Ndio. Unauma mpaka kwenye huku karibu na
Kama hapa hivi inaumauma.
ndio.
Lakini baada ya maombezi hayo kweli sisikii hali yoyote ya maumivu.
Ndio. Imeondoka kabisa.
Imeondoka.
Yesu amekuponya.
Amina.
Amen. This man is testifying he was suffering from the pain on the left leg, just like the way the man of God was saying before, and now he's set free after prayers.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Amina.
Amen.
Ushuhuda wa pili kidogo.
Ndio.
Nilivyokuja hapa mwanzoni nilikuwa na matatizo makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Madeni yalikuwa, yani nilikuwa na madeni yanazaliana.
Ulikuwa na madeni ya kizaliana.
Yanazaliana. Unajitahidi unalipa, lakini ukilipa hii kesho inakuja nyingine, kesho kutwa inakuja nyingine, inakuja nyingine.
Aya.
Kwa kweli imenikoroga, yani ilinivuruga akili sasa hata katika huduma ambayo ilikuwa ndani yangu kidogo ikawa inanivuruga, kwa sababu unaomba mpaka unafika unakosa kitu, una jinsi nyingine ya kufanya.
Ufahamu wako. Huna namna nyingine tena. Ndio.
Baada ya kuja hapa hivi kwa kweli yale matatizo yalipungua, yale madeni yaliokuwa yanaondoka baada japokuwa bado hayajaisha, lakini bado yani yana
Yanaondoka moja baada ya nyingine. Unaona mtiririko wa kuondoka.
ya mtiririko wa kuondoka.
Amina.
The second testimony that he's been suffering a lot with debts that will not leave. He's trying to pay one and another one come for a long time, and he had a problem, depressed because of his calling as well. He prayed with no luck. He could not see the way out. But once the man of God has been praying, he says since he started to come here, he can see the loophole. Something is happening. God is doing something in his life. Glory to God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nachotaka niseme ni hiki.
I want to say something.
Ukiwa hata kama ni mtumishi wa Mungu,
Amina.
ukishafungwa na adui akikuwahi kukufunga, lazima upate mtu mwingine mwenye mamlaka anayeweza kukufungua.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Vinginevyo mfungwa hawezi kujifungua akishawahiwa kufungwa.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Amina.
Ndio maana naenda gerezani, hata kama mtu ana nguvu, akishafungwa anangojea yule aliyemweka ndani ndio amtoe.
Sawa kabisa.
Kama mahakama haijasema atoke, hawezi kutoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vivyo hivyo sheria ya Mungu, ukishafungwa, ndio maana Biblia inatuambia juu ya Yusufu.
The Bible tells about Joseph.
Yusufu alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Joseph was a servant of God.
Ndio.
Mungu alitembea naye na alikuwa na maono tangu toto.
God walked with him, and he had vision since his childhood.
Ndio.
Mlango ulipopatikana wa kusingiziwa na kuwekwa jela,
When the door got an opportunity and he was jailed,
na Mungu alikuwa bado anamtumia kwenye jela,
and God still used him while he was in prison,
lakini kufunguka atoke jela hakuwezekana.
but to be unlocked to get out of prison was not possible.
Biblia inasema mfalme alituma watu kwenda kumfungua mkuu wa watu.
The Bible says the king sent someone to go and release the elder of people.
Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa na vipawa, unaweza ukawa na wito mkubwa, lakini kama umewahiwa kufungwa, mpaka upate mtu ambaye amepewa mamlaka ambaye hajafungwa ndio aweze kukufungua, ndio urudi kwenye position yako, ndio unaweza kwenda kugrow kutoka hapo.
In the spiritual realm, even if you have gifts and talents, but if you are bound, until you have a man of God, a woman of God with authority to set you free, that's when you will be able to work for God again. Otherwise, it's not possible.
Wangapi wanaelewa hivyo vitu?
How many people do understand those type of things?
Usipoelewa hivyo vitu, watu wengi wameshafungwa na wana huduma zao, lakini hawataki kufunguliwa, wanajifanya no, wataonekanaje? Mwisho wanabakia wana kifo chao hapo.
A lot of people, they know that they're bound, but instead of them to go to the other men of God that have authority over those type of bondage, they just see because they feel shy to go to the other man of God until their death.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand, say amen.